Kristina Seleli, nilikuwa naumwa miezi 3, nimo hospitali, usijitambui, hata kujijua hamna, nilikuwa wa kubeba, wa kunyanyua, kuokeshwa, yaani watu wote kuwatambua hamna. Wananiuliza nani yako huyu, sijui. Kwa hiyo mtoto wangu wa kiume akanileta hapa, akasema nimpeleke kwa akaombewe, kwa maana vidonge nimechoka kununua vidonge. Mama huyu mama yangu kupona haponi, afadhali nimpeleke kwa Mhameni.
Nani?
Akaamua kweli kunileta hapa baba, akaleta siku ya Ijumaa wiki ijayo iliyoisha, wiki 2 zinapita, ili ya tatu akaja kuombewa hapa. Lakini namshukuru Mungu. Baba, asante kuniombea. Sasa hivi niko mzima, nimeshapona. Mungu akubariki baba.
Amina. Amina. Mimi naitwa mtu wa Mungu. Haya.
Mtu wa Mungu, asante baba kuniombea.
Amina. Na
Mungu akubariki.
amina.
Kwa majina naitwa Agnes Joel. Nimesimama kumshukuru Mungu, nimejifungua mtoto wa kike.
Amina mama. Hongera sana. Anaitwa nani mtoto? Eh? Kristina. Haya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Joyce Edward. Ninamshukuru Mungu amenirejeshea mtoto wangu, alikuwa amepotea na sasa huyu hapa. Ninamshukuru sana Mungu. Nilimpigia simu baba mtu wa Mungu, nikamwambia mwanangu amepotea. Aliniambia niende redioni nikamwone Dorosi aweze kutangaza, na alitangaza, lakini hakuna mafanikio. Baadaye tuliendelea kumtafuta mtoto, lakini Mungu alisimama, tukaweza kumpata kwa mama mmoja, alimficha ndani. Kwa kweli sina sababu ya kuongea sana, ila ninamshukuru Mungu amenirejeshea mtoto wangu huyu wa pekee wa kiume. Yaani namshukuru sana Mungu, na Mungu wa mbinguni awabariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina naitwa Daniel Madugu Pele. Nimekuja CGRA nilikuja tarehe 29 mwezi wa 6 2018, ambaye ni mtu ambaye nilikuwa sijitambui, sijielewi. Yaani naweza nikasema sikuwa tofauti na gari la kubeba taka, lakini leo namtukuza Mungu kwa uweza wake.
Amina. Ulikuja kama gari la kubeba takataka.
Yaani kama gari la kubeba taka, nilikuwa na kila roho, yaani aina zote za roho chafu.
Roho
Ilikuwa ukitoka hapa ukaenda kijijini, kijiji kingine jirani, unatoka na roho za pale
za pale kijijini.
kijiji ulichoenda. Yaani nilifanywa kuwa kama taka, nilikuwa sijielewi. Nilikuwa na miaka kama 6 au 4. Choo ilikuwa ni shida. Yaani ukienda choo unakunywa kama mbuzi, au wakati mwingine unaweza ukatoka bila kujisaidia. Lakini Mungu wa madhabahu hii, ninasema asante Mungu kwa uwezo wako. Sura ilikuwa inabadilika. Wakati mwingine unajiangalia kwenye kioo unajiona kama mzee wa miaka 70 au 80, nabaki najishangaa hiki ni nini? Lakini Mungu alikuwa na kusudi. Kuokoka kwangu si akili yangu, ila ni kusudi la Mungu.
Amina.
Nilikotoka najua Mungu alikonitoa. Nina kila sababu ya kusema asante Yesu.
Amina.
Na mtu uliomo ndani ya kanisa, uliokanyaga mahali hapa, usitake kumfanya Mungu kama shemeji yako ama kama aspirini.
Mara tatu. Mungu anatenda kwa wakati wake.
Amina.
Ningelikuwa ni mtu ambaye sikutaka kumwangalia Mungu, kwa sababu ule ulimwengu nilikuwa nimeshaona, nimeshawahi kushuhudia hapa, nimeshawajua tabia zao na kusudi zao ni kuharibu, hawana msaada. Lakini Mungu wa mahala hapa, Mungu anauisha, anaua na kuuisha, anafinyanga, anatengeneza upya nguvu. Yaani nilikuwa nimemaliza, hata ukienda chooni nguvu ile kusukuma haipo, unakuwa kama vile ni nguo tu imekaa, huwezi. Choo kilikuwa kimelazimika kitokee mdomoni, ambako nakula na choo kitoke. Lakini Mungu kaniuisha katika utu, kanitengeneza, kanifinyanga, ninaenda chooni, ninajisaidia. Kwa hiyo nina kila sababu ya kusema asante. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki sana. Na kusudi la kukuleta kama kuja kutuokoa wana Kahama. Ninajiuliza kila siku, nakaa na tafakari na kujiuliza, je, isingelikuwa wokovu? Nimekaa Sabato miaka zaidi ya 3, sikuweza kupata mabadiliko wala kubadilika hata kiroho. Leo ninasoma Biblia, nilikuwa siwezi kusoma Biblia, macho yalikuwa yamepigwa upofu. Ukitaka kusoma Biblia unaona maandishi yamepangilia, au kama kuna mstari umepigwa pale kwenye maandishi, maandishi yanagawanyika, unaamua kuiweka. Hata kutamka neno Yesu nilikuwa siwezi, wakati nakanyaga hapa nilikuwa siwezi. Wakianza kuomba hapo, mimi nashangaa watu wanasema kwamba neema tuitoe, neema. Hapana, mimi nimekombolewa kwa neema ya Yesu, kwa neema, kwa neema.
Kwa neema kweli.
Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Ni mengi aliyotenda kwenye familia yangu. Tulikuwa tunakula chakula hatushibi. Unatengeneza chakula kama cha watu 10, mko watu labda 5, hamshibi na hamjui kimeelekea wapi. Lakini sasa hivi tunakula tunashiba. Unatengeneza chakula kidogo, tena nakaa mwenyewe jikoni, unatengeneza kidogo, wanakula wanashiba, wanasaga. Unaanza kujiuliza hivi ni nini? Mungu anatenda miujiza ya ajabu sana. Wakati ninakuja hapa, nimesema nilikuwa siwezi kwenda choo, kumbe nilikuwa uti wa mgongo umeharibika. Nilikuwa nasikia kila mahubiri ya magonjwa, kila design ya magonjwa mwilini. Na nilisema nilipasuliwa, nilifanyiwa operation kama kichawi, nikaharibiwa mazingira, nikachanwa chanwa visu, nikawa nasikia madawa ya hospitali, kumbe nilikuwa naharibiwa. Siku nimekanyaga kule ukaniombea, nilikuwa siwezi kwenda choo kama nilivyosema. Baada ya kama wiki nilipobatizwa, nikaenda uwani, nguvu ikanijia, nikasukuma kama kawaida, mgongo ukatoka. Sijielewi, lakini akili, ndio maana nimesema kuokoka kwangu si kwa akili zangu, bali kwa uweza wake Mungu ana kusudi na maisha yangu. Ndio maana mtu wa Mungu anasema kila mtu uliokanyaga hapa si kwa akili zako. Mungu ana makusudi na sisi kuokoka na kumleta mtu wa Mungu Kahama ili tuokoke. Mgongo ulitoka, ndipo nilipoanza kujisaidia, mgongo ukatoka. Sasa kuomba sijui nifanyeje. Nikasikia sauti ya nawa, nikajitawaza, nikarudi bafuni kwanza kuoga, nikabandika mkono. Yaani ile nabandika mkono ile sekunde natoa mkono, mgongo ukanywea. Nikapona kabisa. Nikasema kumbe Mungu anaweza kuliko hao waganga wanaotutapeli. Nimepoteza hela zangu nyingi sana kwa waganga. Kumbe uponyaji upo bure, ni wewe tu kuamua. Mungu, nimekubali ukae ndani yangu, nimekubali kukufanya kuwa mwokozi wa maisha yangu. Situmainii mizimu ya baba yangu wala mizimu ya mama yangu. Wewe ndio watosha, uliyeniumba, uliyenijua toka tumboni mwa mama yangu. Baada ya hapo kama siku tatu tena nikachomoka kitu hapa kwenye mshipa huu, kitu kirefu kama hiki, yaani kilikuwa na maumivu, na chenyewe nilifanya hivyo hivyo, nikabandika mkono, chenyewe kilimaliza siku 3, nikanyoa, nikapona. Sikuenda hospitalini. Nilipotaka kwenda hospitali, nikaenda tena, nikataka nifanye na vipimo, Nikafanya kipimo mara ya kwanza ilikuwa Jumamosi, nikaambiwa vipimo vingine haiwezekani, njoo Jumatatu. Jumatatu ilipofika moyo ukawa ni mzito, sikuenda. Nikamaliza kama wiki 2 au 3. Siku wiki ya tatu au ya nne nikataka kulazimisha niingie maombi. Nikasikia sauti ikaniambia, hivi pepo unaweza ukanipima? Nilikuwa na vidonge, nikachukua nikatupa makaratasi, nikachana chana. Tumboni nilikuwa nasikia kama nina watoto, yaani tumbo linacheza. Mungu, nimeshawahi kukuambia hapa, tumboni nasikia kuna vitu vinacheza. Ukaniambia wewe si mwanamke uwe na vitu vinavyocheza tumboni. Yaani ilikuwa ni vitano vinacheza, moto nilikuwa nawaka moto. Lakini leo Mungu ninamtukuza. Niligeuka kuwa jiko, leo ni mtu ambaye ninasikia amani, ninalala usingizi. Kwa hiyo nina kila sababu ya kumtukuza Mungu kwa nguvu zake na kwa uwezo wake. Na Mungu akubariki.
Bwana Yesu apewe sifa. Nina sababu za kumshukuru Mungu. Kwanza napenda nitoe sababu za kumshukuru Mungu za nyuma kabla sijaanza kusali. Mungu alitenda miujiza juu ya maisha yangu. Niliachana na mke wangu, tukaachana, akaenda kwao. Tulipoachana, tuliachana vibaya sana, watu hawakutegemea kwamba tutarudiana tena. Nilifanya njia zangu zote za kuweza kumrudisha mke wangu. Nilitembelea kwa waganga, lakini sikuona mafanikio. Miujiza aliyoitenda Mungu, siku moja mida ya saa 12 likaja wazo linaniambia kwamba omba mke wako aje. Si niko Msimbe napika na nimebeba mikaa kwenda kuchochea jikoni. Nikasema ngoja niweke mikaa yangu. Moyo ukaniambia omba, nikaingia ndani nikaomba. Nilihangaika miezi 6, lakini nilipoomba siku hiyo, kesho yake jioni mke wangu akanipigia simu, nikaona kama vile miujiza, nikasema Mungu ametenda. Nilihangaika sana kwa waganga, lakini niliomba siku moja, mke wangu akanipigia simu mwenyewe. Kilichofuata ni kumtumia nauli na akaja. Ndugu wote walikataa, wazazi walikataa, lakini aliweza kuja kwa nguvu za Mungu. Namshukuru Mungu kwa hiyo. Mungu ni mengi aliyonitendea juu ya maisha yangu. Nilipookoka nilianza kuona mkono wa Bwana. Kwanza hali ya magonjwa kwenye familia yangu ilikoma. Kila nikiona tu hali ya homa ni kuomba tu na mtu kupona kabisa, kuwa mzima. Mpaka sasa hivi na watoto wangu wapo, ina maana akiona tu hali ya homa anakwambia baba, mimi naumwa. Unamwambia pokea uzima katika jina la Yesu, na anapona. Hali ya madonge kwenye familia yangu ilishaka koma kabisa. Ni matendo mengi Mungu aliyonitendea toka niokoke. Ninachotaka tu kukisema, nasema asante Mungu kwa mapenzi yako, pamoja na mtumishi wa Mungu namshukuru katika jina la Yesu.
Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Lydia James, nimetokea Nyakato. Napenda kumshukuru Mungu kwa mambo mengi aliyonitendea, maana ni mambo mengi sana. Kwanza nashukuru kwa ajili ya kanisa na zoni ya Israeli kwa kipindi kigumu nilichokuwa nimepitia.
Poteza maisha. Namshukuru Mungu nilienda Kondoa, wanazoni walinisindikiza, tukawa tumefika, tumestiri, tukarudi. Ilikuwa ni tarehe 6 mwezi wa kwanza 2020 ndo mdogo wangu alipata ajali. Lakini nashukuru Mungu nilivyoenda Kondoa, tulisimama na wenzangu, kukawa na mvutano kwamba azikwe Roman au alikuwa ameokoka. Lakini Roman kama mtu hajasali siku nyingi wanakataa, wanasema hawawezi kumzika wala hawahusiki. Kwa kweli kile kitu kilimfadhaisha sana mama yangu, lakini nilimwambia mama, usiogope. Kwa vile hata kama alikuwa hajabatizwa, lakini mara nyingi alikuwa anasema, dada, mimi nimeokoka. Namshukuru Mungu. Kingine ninachotaka kumshukuru Mungu ni kusimama katika madhabahu na kuhudumu. Hiko kitu kimenisumbua kuanzia 2019, lakini nilikuwa mgumu sana, sikutaka kuimba, sikutaka kuhudumu, lakini mara nyingi nikiwa nalala na ota tu naimba, lakini pale ninapojizuia nisiimbe, lakini bado sauti inatoka. Najiuliza, kwa nini? Mbona nimezuia mdomo wangu, sitaki kuimba, kwa nini niimbe? Sitaki, ninataka kusali na kuondoka. Lakini kuna siku nilijisikia hali ya ajabu, nikasema hapana, natakiwa niimbe. Mungu kanionyesha hiki kitu kuanzia 2019, lakini nimekuwa mkaidi. Nilikuwa najisikia kama kizunguzungu mara nyingi na kama napoteza ufahamu. Lakini siku niliyokubali kwamba natakiwa niimbe, kweli nijisikia mwili wangu umekuwa tofauti. Ninamshukuru sana Mungu. Pia ninashukuru sana. Hata hivyo kuna mambo mengi yaliyokuwa siyaelewi, lakini ninazidi kumshukuru Mungu. Ninasema Mungu ni mwema. Juzi juzi nilikuwa naomba kwamba sasa ni mwezi wa usiogope, usiogope. Nikasema sasa nisiogope, umeambiwa upite tu, usiogope. Lakini nikaja kusikia kwamba sauti, Lydia, unatakiwa uombe njia. Usiogope ndio, lakini omba njia. Kweli nikawa na si Mungu, niombe njia, njia ya kupita wapi? Lakini juzi juzi mamangu kanipigia simu kasema, kuna bibi mmoja bwana alikuja, alisema alikufunga kwa sababu darasa la 5 usiweze kufanikiwa, uwe malaya. Lakini anashangaa, mbona umeolewa na umetulia, kwa nini? Umefanya nini? Nikaamini kwamba nikiwa binti niliomba maisha aliyoishi mama yangu nisiyafuate au nisiyaishi. Mungu, naomba niishi maisha ulionijalia wewe. Kumbe Mungu alisikia. Kwa hiyo Kuna kitu alichokufanya ujue umefunguliwa. Kwa hiyo namshukuru Mungu, na kweli niliomba njia na Mungu akaniongoza, na pia namshukuru Mungu sana.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Juvenali Bilikwija. Mimi ni mtendakazi mahali hapa. Siku ya Jumamosi nilipata kibali cha kuongozana na baba kuelekea Kigoma. Kwa Kigoma tulifika jioni. Kwa jioni hiyo tulikuta wana mkutano wametusubiria, kwa sababu taarifa walikuwa nazo kwamba tuko njiani tunakaribia kuingia Kigoma. Kwa hiyo tulipofika mahali pale tuingia ndani ya mkutano moja kwa moja. Kitu kikubwa walichokuwa na kihitaji ndani ya mkutano, walikuwa wanataka kumuona askofu wao, kwa sababu kule Injili ya CGRA walivyoipokea, kuna wengine walikubali kutumika ndani ya makanisa ya CGRA, lakini askofu wao walikuwa wamjui. Pamoja kwamba katiba ya CGRA wanayo na maaskofu wa kule wapo, lakini wanauliza kwa nini sisi tumeanza kuhudumu ndani ya makanisa ya Kigoma na askofu wetu bado hatumjui. Yalikuwepo na maswali mengine kadha wa kadha, waliweza kumuuliza askofu, aliweza kuyajibu. Hiyo ni siku ya Jumamosi. Baada ya hapo tulielekea sehemu ya kupumzika. Siku ya Jumapili ilikuwa ni siku ya kumtukuza Bwana, siku ya ibada ambayo ilikuwa ni siku vile vile ya kumsimika askofu wa kanda kwa upande wa Kasulu. Wana wa Mungu, ibada iliendeshwa vizuri. Askofu wetu aliendesha ile ibada na watu walikuwepo kwa wingi. Kwa kweli wanashukuru sana wanakahama kwa kuweza kuwapokea, kwa sababu nyie ndio waanzilishi wa kwanza kuipokea CGRA, alafu wao walifuata. Kwa hiyo wao walikuwa wanaomba nyie, kwa kuwa nyie ndio mliotangulia kuipokea CGRA. Wana wa Mungu, kitu kingine ambacho nilipenda kuwashirikisha nilichokiona kule ni imani walionayo watu wa Kigoma, jinsi walivyopokea CGRA. Ukiangalia kwao, wao kwanza taarifa kama sisi zinazowafikia kuhusu CGRA ni chache. Redio ni wachache sana wasikilizaji redio. Kwa wastani ni kwamba redio hawasikilizi. Kwa hiyo kama una simu yako kubwa unaweza ukatumia YouTube ukaweza kupata taarifa za CGRA. Lakini wana mwitikio mkubwa, naweza nikasema kwa mwitikio wa CGRA wale kwa mwaka mmoja watatuzidi. Watatuzidi kwa nini? Mpaka sasa hivi makanisa yaliyofunguliwa kule tulipofika, wachungaji kwa haraka haraka kama 20 walikuwepo mahali pale kwenye ule mkutano, na tukawa tunaambiwa wengine walikuwa wanataka waje, lakini hawakuweza kupata nafasi ya kuweza kufika katika ule mkutano. Ukiangalia kwa haraka haraka wachungaji 20 walipo na wengine hawakufika, kuna kazi kubwa. Kitu kingine nilivyoona wao wanavyoipokea CGRA na jinsi wanavyompokea baba, sisi kuna vitu pamoja kwamba tumetangulia katika tujifunze kwao. Baba askofu mwenyewe amchukulii kama sisi tulivyomchukulia. Unaona, hata kama mtu ana tatizo unampata askofu, anatatulia yale ambayo yakiwa anayeweza kuyatatua, lakini jinsi ile tunavyokuwa tunamchukulia. Umeona kwa mfano, bila kwenda mbali tu, Jumapili ametoka tu siku moja, kilichofanyika ndani ya kanisa kila mmoja ni shahidi. Hii neema iliyotufikia tusianze kuipiga teke. Safari bado tunayo ndefu, bado tunahitaji injili, na bado injili atakayehubiriwe sana, na atakayehubiri injili ni nani? Kwa kweli tunashukuru Kigoma wameipokea CGRA hadi mpakani wa Burundi kule kuna kanisa. Tumejaribu kuzunguka makanisa machache pia pale, lakini wana wa Mungu, ukiingia ndani ya makanisa wewe mwenyewe unashuhudiwa kwamba ipo kazi inafanyika. Makanisa ni machanga, lakini angalia watu kwa kweli wanajua kufanya na wamepokea kweli injili.
Kila unapoenda unaweza kusema labda hili kanisa ni lingine, baba huko anatupeleka wapi? Lakini ukiingia ndani ya kanisa ukikaa, kila kitu kinachohubiriwa pale ni CGRA, CGRA. Tunamshukuru askofu wetu wa kitaifa katika mahali hapa. Wana wa Mungu, nilikuwa na wasiri kwa sababu kila mmoja asingeweza kwenda kule, lakini kwa walienda si mashahidi wa kufikishia ujumbe kwenu. Kazi ya Mungu Kigoma wameipokea. Na nilikuwa na tafakari mimi peke yangu, nikasema baba, kama inawezekana watu wa Kigoma ungefanyia mpango na wenyewe ukawekea redio, kwa sababu hii pata ufahamu ya asubuhi, jinsi baba leo tuombea tena saa 4 za usiku, saa 9, saa 11, wao kama hii taarifa zote yale maombi wangekuwa nayo, ile Kigoma nadhani muda mchache yote ingekuwa ni CGRA. Lakini sisi tumefika hatua naona kama vile tunajisahau. Na atakayefanya kazi ya Mungu kuhubiri ni nani? Hii injili ni nani? Ni wewe hapo unayesikia sauti hii. Hata sisi tufungue makanisa twende, wewe mtu wa Mungu hata kuambia kwamba hapo inuka uende. Nina imani kabisa umemaliza la saba, una form 4, una master zako, maeneo yako mengi ya kutangaza injili. Wewe ni kuja kumwona mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu, mimi nasikia. Usikie ndani, mimi nasikia. Makanisa yako maeneo mengi ya kutangaza Mungu. Na atakayeenda nani? Ni wewe. Hata wanafunzi unasoma unaweza kupata form 4 lakini uko na kanisa. Uwezo upo. Kanisa sio mpaka wewe ufanye wewe kanisa. Unaweza ukatoa direction, hiki kitafanyika hivi. Kuna watu wamesubiri waanzishie alafu wenyewe waendeleze. Mwana wa Mungu, nisiwachoshe sana. Wako wanenaji wengine ambao tumeongozana nao, ngoja na wenyewe wakakupe yale ambayo waliyaona. Mungu awabariki.
Haleluya! Haleluya! Niko mbele zenu tena, ni Erasto Danieli, mtendakazi. Aliyetoka hapa ameeleza yale aliyoona, na mimi nitasema sehemu yangu niliyoona, nikushirikishe wewe. Lakini mimi nilichokiona kwa wale ndugu zetu walioko Kigoma, ninachotaka kushirikisha wewe, ninatangulia mimi kwanza kusema kwanza Mungu atusamehe sana na Baba pia atusamehe. Kwa sababu gani? Unajua, kumbe ndio maana walisema kwenye miti huwa hakuna wajenzi. Kwenye miti huwa hakuna kabisa. Yaani tunavyomuona mtu wa Mungu hapa sisi tunacheza, lakini wale walioko mbali, nakwambia hivi, mwana wa Mungu, mwanafunzi wa Yesu, kuitwa mtu huwezi. Na bado amefika kule, si kwamba amefika eti luxury, amefika yuko kazini. Watu wamemsubiri mpaka usiku, wanahitaji afanye kazi. Bado anaenda kupumzika, bado wanahitaji yeye afanye kazi, na yeye akakubali kufanya kazi. Hakuangalia kwamba nimechoka. Lakini sisi tunapomuona namna hii, tunapiga tu simu saa 8 usiku, baba tumbo inaniuma nini, tunaona yeye mtu wa kawaida, halafu tunacheza cheza tu na mambo yetu huku tumeyapakia mfukoni. Nikiugua tu baba yupo ataniombea, nikipona naenda na safari zangu. Wana wa Mungu, mimi nilichokiona kule, safari ilikuwa ni ndefu, ilikuwa kwamba ni ndefu sana, ambayo kwa mtu wa Mungu kama hakuitwa angelisema pale kuna faida gani? Lakini bado kingine nilichokiona, nilichojifunza kwake, si tunaona hapa kwamba kuna ujenzi, maono yote amebeba yeye na anaendelea, lakini bado nikamshangaa sana Mungu anavyomtumia. Alipofika kule tena akaanza kujenga. Kuna sehemu ametoa hadi ya milioni 2, ametoa simenti mifuko 10, mifuko 20, mifuko 5. Lakini sisi tuko hapo bado tunasubiri na hapo baba tu amalizie na pale amalizie, na sisi tupo tu baba yupo, yeye atabeba. Wana wa Mungu, hebu tuangalie kwa jicho lingine. Bwana tufundisha tuwe na jicho la tai. Hebu sasa na sisi kama wanafunzi wa Yesu tuanze kuangalia kwa jicho lingine la tai. La sivyo Unajua kule Kigoma walikuwa wanasema kwamba yaani nyinyi sijui babu ungelibaki tu huku huku, hawa kwa sababu umekuja nao wao warudishie tu taarifa. Wanatamani huyu mtu wa Mungu awe kule ili wamtumie vizuri, maana sisi tunaonekana hatumtumii vizuri. Hebu nikushauri, hebu anza kuwa na jicho lingine la hatari, ili tuweze kufaidika kitu kilichowekwa ndani ya mtu wa Mungu. Lakini tukikiona ni cha kawaida, wapo kama mtu anakubali mpaka usiku. Ndio maana baba aliamua kuanza safari, yani kufanya kazi mpaka usiku, mpaka muda wa saa 4 usiku watu wamejaa, wanamsubiri, wanahitaji wapokee kitu kilichoko ndani yake. Lakini sisi hapa tunaona tu si wa kawaida tu, akikaa pale wa kawaida. Hebu naomba uanze kuona kwa jicho lingine la tofauti. Mungu akubariki sana.
Shalom kanisa. Ninamshukuru Mungu nilipata kibali kwa mara ya kwanza tangu nizaliwe, haijawahi kutokea kukanyaga eneo la Kigoma. Kupitia CGRA nilipata kibali. Na nianze kabisa na kusema niliyoyaona mimi ni mambo mengi sana nikiwa kama mama. Lakini kabla sijaingia Kigoma, niwakumbushe kidogo picha tuliyoiona hapa. Waliokuwa wengi waliokuwa wamesimama hapa kwa ajili ya vitimbwi, wengi walikuwemo wanawake eti, au mimi niliona vibaya? Wababa walikuwa wangapi? Ni kama wawili. Wale wababa wenyewe wameshirikishwa. Ukiangalia wababa wamefanyaje? Wameshirikishwa, ila waliokuwa wengi ni wamama. Wamama tukubali kubadilika, tusiendelee kuliletea kanisa aibu. Mmenielewa wamama eti? Wamama, neno la Mungu linasema wanawake na wakae kwa utulivu ndani ya kanisa, wakiwa wanyenyekevu, wastahifu, wasiwe wagomvi, wasengenyaji, wasikiaji wala waongo. Tusimame na neno la Mungu wa mama, tusiendelee kuliletea kanisa aibu, na kanisa linamtegemea mwanamke. Kabla tena sijaingia na yale niliyoyaona, nianze kuomba msamaha kwa ajili ya kanisa. Niombe msamaha mbele za Mungu. Mungu, ninaomba utusamehe watoto wako kanisa la CGRA kwa tatizo la kutokujielewa. Na niombe msamaha mbele za mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu, tunaomba utusamehe kanisa kwa sababu hatujielewi. Tuko na wewe lakini bado hatujielewi. CGRA ipo Kigoma, ila hapa kwetu CGRA haipo. Wale watu wanatamani kumuona askofu, walitamani sana, na kuna baadhi ambao walimuona askofu, lakini sisi tuko naye mahali hapa hatujielewi kabisa, ni kama tuko kwenye usingizi, tunamuona ni kama mtu mdogo. Lakini kwangu mimi nilichojifunza, mtu wa Mungu ana kazi kubwa sana, ana kazi kubwa sana. Tena wakati mwingine hata kumwombea hatumuombei. Tulitakiwa kama kanisa tumuombee kwa kazi ngumu aliyo nayo. Alivyotangulia kusema alikuwa Bukoba, Bukoba Dar es Salaam. Bado huyo mtu wa Mungu anafuatilia mabati, anafuatilia vigae, bado anatakiwa aende Kigoma, bado tena kule kuna kazi kubwa, kule kazi ilikuwa ni kubwa sana. Bado hapo hapo tena huku kuna ugomvi. Hayo yote yalikuwa anatakiwa yasimamie yeye. Anayo majukumu makubwa ya kusimamia. Ni kazi ngumu sana aliyo nayo. Tumuheshimu mtu wa Mungu, tumuombee, tumstahi. Tuko mahali hapa, lakini baraka za mtu wa Mungu ndani ya kanisa hakuna aliye nazo, hata mtu huyo, hata mtu mmoja. Wote hatujapata baraka kwa sababu ya kutokumheshimu na kumstahi. Mapokezi yaliyokuwa kule toka nizaliwe, neno la Mungu linasema atakuketisha na wakuu. Kweli Mungu hata mimi ameniketisha na wakuu. Nimekula vyakula ambavyo sikupaswa kuvila, ila ni kupitia mtu wa Mungu. Nimeweza kulala kwenye gorofa, sijawahi kulala kwenye gorofa. Unapokelewa watu Wanatamani hata yani mtu wa Mungu hata wambebe, lakini yani nilikuwa na maumivu makali moyoni nikitazama ile picha ninayoiona kule, halafu na huku kwetu tunapokelewa, yani sijawahi kuona. Wana wa Mungu, huyu mtu wa Mungu sio mtu wa kawaida, sio mtu wa kawaida mnavyomuona wa kawaida, sio mtu wa kawaida. Mbingu zinamtambua, sisi tunambeza na kumdhihaki, sisi tunamdharau, na wakati mwingine tumempunguzia heshima kwa sababu hatumuiti lile jina alilolitiwa, hatutimilizi agano lake na Mungu. Mungu amempa jina la huduma yake aitwe mtu wa Mungu, kutokana tunavyomuita baba. Baba anaweza hata akaniambia kitu nikamfyolea, eti kwani tunaogopaga wa baba waliotuzaa? Hatuwaogopi. Hebu tumuitie jina alilopewa na Mungu, mtu wa Mungu, ili tuwe na ile hofu, kwa sababu ukimuita mtu wa Mungu huwezi kumletea mzaha, huwezi kumfyolea, huwezi kumdhihaki, huwezi kumzodoa. Mungu atusamehe sana. Kanisa la Kahama Elibeseli ni kama tuko usingizini, tuamke sasa. Tuliyoyaona na sisi tumewaletea. Mimi nimefikisha ujumbe, utakaye mdharau huyu mtu, sisi tumenao. Tuliyoyaona kule ndiyo haya tuliyoyaleta. Na kanisa la Kigoma wana mwitikio mkubwa sana wa CGRA. Yaani kama ingetokea pakapatikana redio kule, Divine iko Kigoma, Kahama hapa tuko tunayumba sana. Kanisa la Mungu, turudishe heshima kwa mtumishi wa Mungu. Na mimi kuanzia leo, askofu, kama nilikuwa nimekosea kwa sehemu, nimejifunza, sitarudia tena kufanya makosa ya aina yoyote. Tuendelee kunyenyekea mbele za Mungu ili tuzione baraka zetu, tusiwe kama jiwe la mtoni. Mungu awabariki. Na wamama, siku ya Jumanne ni waombe wamama. Jumanne iliyoisha wamama hawakuwepo. Ni waombe wamama siku ya Jumanne muhudhurie ibada ya wamama. Mabinti ni waombe Jumanne, tuwe watii. Ni waombe siku ya Jumanne mabinti. Na wamama tuna sadaka ambayo tulikubaliana tunaikabidhi siku ya Jumapili ijayo. Kwa hiyo ni waombe wamama tushirikiane pamoja katika kujenga ufalme wa Mungu, ni pamoja na kumheshimu mtu wa Mungu na kumwombea. Mungu awabariki, muwe na ibada njema.